بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أما بعد. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi ya kitabu cha Tadhkiratul Hadhramiyah, tukiwa leo tuko katika mlango wa ogo au alghuslu, kuoga. Alghuslu ni nini? Alghuslu huwa nao ijra'ul ma'i, ni kupitisha maji ala jamii albadani, juu ya mwili wote, biniyatin makhsusatin, kwa nia makhsusi. Kwa maana lau utajimwagilia maji mwili wako mzima na ukatia nia maalumu ambayo kwamba unatakaniwa utie, hapo ndiyo kutapatikaniwa kuwa umeoga hili ogo la tahara tunalolizungumzia. Lau utaingia toni, ukaingia kwa birika hasa, au ukajifungulia shawa, au ukaenda kwenye swimming ukaingia lile bila ya kutia nia makhsus, lile haliitwi ogo ambalo kwamba ndilo tunalolizungumzia hapa. Huwa umeoga na umejimwagilia maji mwili mzima, lakini silo hili ogo ambalo kwamba ndilo maksudio hapa lenye kukufanya uweze kuingia katika ibada. Mfano nia yake ni gani? Ni antakula, ni anene mwanamke, nawaitu, nimenuia rafa alhadathi, kuangatisha hadathi, au nawaitu rafa alhadathi alakbari, nimenuia kuangatisha hadathi kubwa, au anene nawaitu rafa aljanabati, nimenuia kuondosha janaba, au ama anene nawaitu fardha alghusli, nimenuia faradhi ya kuoga, au nawaitu rafa hadathi alhaidhi wan nifasi, au mwanamke aseme nimenuia kuondosha hadathi ya haidhi au nifasi au ya nifasi, au ama nawaitu taharata lisalati, nimenuia kujitahirisha kwa ajili ya sala. Hizo ndio nia. Lau utatia moja katika nia hizo kisha ukajimwagilia maji mwili mzima, huwa umeoga na umetahirika. Mujibatul ghusli, mambo yenye kupasisha kuoga. Pana mambo maalumu au mambo fulani yanapokupata wewe mwanamke ni lazima uwe utaoga. Kwanza, la yajibu ala almar'ati, haipasi kwa mwanamke alghuslu, kuoga, illa isipokuwa idha wujida, inapopatikaniwa ahadu mujibatihi, moja ya mambo yenye kupasisha. Wahia sittatun, nani mambo sita. Al-awwalu, jambo la kwanza, khurujul manii, ni kutokwa na manii mwanamke. Leo mwanamke atatokwa na manii fil yaqadhati, katika hali ya kuwa uengeze, yani uko macho akatokwa na manii, au fil manami, au amelala akaota akatokwa na manii, basi mwanamke kama yule huwa ni lazima aoge. Jambo la pili lenye kupasisha kuoga, aljima'u, ni kuundama, kuvaana na mume. Nasema fa idha jama'aha zawjuha, anapovaana naye na anapoundama naye mume wake mathalan, wajaba alaiha alghuslu, imepasa juu yake kuoga. Kupatikaniwe kutoka na manii au kusitoke na manii, maadamu kumepatikaniwa lile tendo la ndoa, basi huwa ni lazima mke pale aoge. Athalithu, jambo la tatu, alhaidhu, ni haidhi. Mwanamke anapopata hedhi, fa idha hadat almar'atu, pindi anapoingia katika hedhi mwanamke, wa tahurat min haidhiha, akatahirika na hedhi yake, basi lazimaha alghuslu, imemlazimu ule mwanamke pia wakati ule kuoga. Arabi'u, jambo la nne ni annifasu, mwanamke kupata nifasi. Nifas ni ile damu ambayo kwamba inakuja baada ya kuzaa, baada ya mazazi, damu inayotoka pale ndio inaitwa nifasi. Fa idha ra'at ad-dama, mwanamke anapoona damu baada alwiladati, baada ya kuzaa, wanqata'a, ikakatika damu ikamalizika, wajaba alghuslu, imepasa kuoga. Na damu ile inatoka saa nyingine kwa mara moja tu, yani ni lahdha toka basi, majja tone moja tu likatoka basi. Wakati mwingine inatoka aghlabia yake ni siku 40 ndio aghlab, lakini aktharia ni siku 60. Kwa hiyo inaendana na vile utakavyo. Muhimu tu tahadhari, ikiwa damu yako imekutoka ni lahdha au majja mara moja tu, basi unafaa ujitahirishe Baada ya pale tu kama ni asubuhi, adhuhuri uswali, ikiwa ile damu yako ni majani. Ikiwa damu yako ni ile masala ya siku 40, tusishike masala ya kimila kwamba kuanzia zamani watu mtasikia mtu wa huyu kwa 40 kwa sababu amezaa, haswali, hafungi, hafanyi ibada yoyote kwa sababu yuko 40. Ile ni ikiwa ile damu inaendelea kutoka. Ikiwa damu ilistop kuanzia ile siku ya kwanza, basi siku ile ile ya kwanza kama imestop asubuhi, adhuhuri yake wewe ni lazima uswali na ufanye ibada zako. Alkhamisu, jambo la tano, alwiladatu ni kuzaa. Ya kwanza ni damu baada ya kuzaa. Hii sahihi alwiladatu si damu ya mazazi, la, alwiladatu kuzaa. Mwanamke akizaa, mujarrad tu amezaa, amepatikana kitu amezaa, basi lazima aoge. Sema fa idha waladat walau min ghairi balalin, lau mwanamke atazaa hata ikiwa kile alichokizaa ni kutokamana na kitu kisokuwa chenye umajimaji, basi wajaba alaiha alghuslu, imepasa juu lake kuoga. Asadisu, ya sita, almautu ni kufa. Mtu anapokufa inapaswa kwa waliokuwa hai wamuoshe, lazima. Walmukhatabu bihi, mwenye kuhutubiwa kumuosha atakuwa ni nani? Alahya, watu waliokuwa hai, sababu yeye maiti tayari hawezi kujiosha na lazima aoge, lazima ipatikane ghusli kwa maiti. Kwa hiyo wale waliokuwa hai ni lazima wamuoshe. Mtu lau mtu amefariki kusipatikaniwe mtu wa kumuosha yoyote, basi watu wote pale mjini watapata madhambi kwa kutotekeleza ile wajib ambayo ni fardhi ya kifaya. Leo utatoka tu baadhi watamuosha, sakata anil baqi. Kwa hiyo kuoshwa ni lazima. Na mfano maradhi yetu ambapo kwamba maradhi yaliyoingia katika wakati wetu huu ambapo kwamba mtu faka kuosha pia ni hii ni haki ya wanazuoni, ni haki ya wale wanasiasa ambao kama wa Kiislamu na wale wenye kusikika kwa serikali wapiganie ni haki ya maiti zetu zioshwe, kwa sababu maiti yetu haifai kuzikwa bila ya kuoshwa. Kwa hiyo osho ni lazima aoshwe. Wakisema kwamba haimkiniki kwa sababu sijui ambukiza maradhi, kwa sababu kadhaa, kwa sababu kadhaa, itafutwe njia aina yoyote, lakini kuoshwa ni lazima maiti aoshwe. Ikiwa maji labda yataleta madhara zaidi, afaa atayamamishwe, na kutayamamishwa ni jambo rahisi sana, bila ya kuambukizwa, bila ya kufanywa. Kwa hiyo maiti lazima aoshwe kisha aswaliwe. Baada ya kwamba ameoshwa asaliwe. Lau hajaoshwa kusaliwa ni mushkil. Wanazuoni wametofautiana katika masail kama hayo. Kwa hiyo wale ambao kwamba wao ni viongozi, wale ambao kwamba wao ni Waislamu wako mbele, wakisema wasikika, wapiganie jambo kama hili, ili maiti zetu zinapoenda mbele ya haki ziende zikiwa na tahara. Hiyo ndiyo mambo ambayo kwamba yenye kupasa mtu aoge. Furudhul ghusli, faradhi za kuoga. Furudhul ghusli ithnani, faradhi za kuoga ni mbili. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu ni kutia nia. Waqad dhakarna kayfiyataha, tumetaja nyuma namna ya kutia nia. Sasa falau ightasalat, lau mwanamke ataoga, walam tastahdhir niyata, hakuhudhurisha nia pale huoga, hakutia nia biqalbiha, kwa moyo wake, lam yakfiha dhalika alghuslu, leogo halimtoshelezi, kwa bado hajaoga, kwa sababu maogo yanatofautiana. Kuna ogo la tabridi tu, mtu anasikia joto aoge. Kuna ogo la upambe tu, mwenyewe unataka kuoga atakutoka ujipambe pambe. Kuna ogo tu la kawaida, kuna ogo la sunna, kuna ogo ilivyokuwa. Maogo ni mengi, watu wanaoga kwa sampuli nyingi, ikawa ni lazima kupatikana nia ambayo kwamba itapambanua ni ogo gani lile ambalo kwamba unalooga. Athani, faradhi ya pili baada ya kwamba umetia nia, ni taamimu albadani bilmai, ueneze kiwiliwili chako maji, yani mwili mzima uguse maji. Fayajibu alaiha, yanapasa juu lake, an taghsila jamia badaniha, aoshe mwili wake mzima, sha'ran, nywele, wa basharan, na ugozi.
Kwa maana nyele zote ziguse maji. Lau utakuwa umesonga nyele zile, lau utatia maji una uhakika kwamba maji hayafiki bila nilivyosonga, basi ni lazima ufungue maji yafike. Ikiwa vile ulivyofunga nyele zako ni kiasi tu, si nyele ambazo kwamba zina ni mashungururu, nyele ambazo kwamba zimekoteka sana mpaka maji hayapiti, au ni nyele ambazo kwamba ni hafifu, basi ile haina shida kuzifungua. Watataahada almaatifa, na atunge almaatifa, mikunjo ya ngozi. Kuna watu wale ambao kwamba ngozi zao, mfano mtu anajitumbo magozi yameshuka hivi nini, mpaka ukitia maji huko chini hakugusi. Kwa hiyo ule atatungana mpaka yani alhasil mwili isipite pate hata moja ya mwili ila imegusa maji. Kaludhunaini, kama kwenye masikio hizi, una maatifu ya masikio, walibti, kwenye kapwa, wa tabaqati albatni, na matabaka haya yaliyomo ndani ya kwenye tumbo, wa ma tahta al-adfari, na ziliomo chini za kuta zake au manyaa yake au ataosha. Shurutul ghusli, sharti za kuoga. Shurutul ghusli thamaniyatun, sharti za kuoga ni 8. Ya kwanza ni zile sharti za udhu zote zilizotajwa. Shurutul ghusli, zile sharti za udhu ambazo tumesoma nyuma, basi ndio sharti za kuoga. Falau mwanamke ataoga, falau ightasalat, law ataoga, wa ala badaniha shay'un, kwenye kiwiliwili chake pana kitu, yughayyiru almaa, ambapo kwamba kitabadilisha maji. Mfano mwilini kwako unao hina, umejipaka hina na haijafutika ile hina, kwenye midomo yako kuna lipstick na ile lipstick gusa maji, maji yanabadilika rangi. Una kwenye kuta zako umepaka rangi zile za madoe zile, leo utaoga rangi zitabambuka na zitatoa rangi katika ile maji, itabadilisha maji rangi yake. Au shay'un yamna usul alma'i ila albasharati, au pana kitu ambacho kwamba kitazuia maji kifike kwenye ugozi, kama mfano alikuwa umeshika mshumaha, ile nini yako imeambatana na mshumaha, ngozi yako maji hagusi ndani. Au hina zile muthaqal thaqila, zile nao pia zinazuia maji kufika. Lam yartafi hadathuha, hadathi yake haiangatiki pale itakuwa hajamaliza kuwa hajaoga, hata tuzila dhalika shay'a, mpaka aondoshe kile kitu, wataghsila ma tahtahu, na aoshe kiliomo chini yake, kama taqaddama, kama ilivyotangulia, fil wudhu'i, katika udhu. Kaifiyatul ghusli, unamna wa kuoga, biwajibatihi wa sunanihi. Hii ni sampuli ya kuoga, tangama ndani yake pana wajibu na pana za sunna. Kwanza taghsilu kaffaini, kama utakuoga janaba ukiingia chooni utaosha vitanga vyako viwili. Thumma alfarja, kisha ataosha chupu yake, wa ma hawalihi, na ziliomo pambizoni ya chupu yake ataosha vizuri, atajisafisha. Thumma tatamadmadu, kisha atasukutua maji, watastanshiqu, na atapaliza maji puani. Thumma tatawadhau wudhu'an kamilan, kisha atatawadhi wudhu kamili, biwajibatihi, kwa wajibu wake, wa sunanihi, na sunna zake. Thumma tataahadu almaatifa, kisha atatungana na ile mikundo. Baada ya hapo, thumma tanwi, kisha tanwia niyatan mu'tabara, nia yenye kuzingatiwa, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Watafidhu almaa ala rasi, na atamimina maji juu ya kichwa chake. Thumma ala ma aqbala min ash-shiq al-aymani, kisha atamimina maji juu ya ambapo kwamba imemlekea ni mbele ya upande wa kulia, atamwaga maji. Thumma ala ma adbara minhu, kisha atamwaga ya maji juu ya ambapo kwamba imekalia nyuma, ni nyuma ya upande wa kulia. Thumma, kisha ala ma aqbala, kwa ambapo kwamba imelekea niko mbele, min ash-shiq al-aysari, upande wa kushoto. Thumma ala ma adbara minhu, kisha ambapo kwamba iko nyuma. Kwa maana baada ya kujimwagilia maji kichwani, kisha utaosha upande wa kulia mbele, kisha upande wa kulia nyuma, kisha upande wa kushoto mbele, kisha upande wa kushoto nyuma. Kisha thumma taati biddu'a al-marri dhikruhu ba'da al-wudu, kisha utaleta dua iliyopita utaji wake baada ya udhu. Maana ushaoga choni, umetoka, usomele dua ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Zote zile sunna ambazo kwamba utafanya baada ya udhu ndio sunna ambazo kwamba unafaa uzilete na adhiya uzilete baada ya kuoga. Ma yahrumu bil janabati, mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye janaba. Ukiwa na janaba, mwanamke ana janaba, mambo haya huwa ni haramu kuyafanya. Kwanza Janaba ni nini? Janaba ni khurujul manii, kutoka na manii, na jimai na kuundama. Wa yahrumu biha, na haramu kwa hizo. Wa bilwiladati, na kwa kuzaa. Sitatu ashiyaa, mambo sita. As-salatu, kuswali haifai. Watawafu, na kutufu haifai. Wa masul mashafi, na kugusa msahafu. Wa hamluhu, na kubeba msahafu. Walubthu fil masjidi, kulimatia kukaa katika msikiti, ay almukthu fihi, kulimatia ndani yake, min qiyamin, kusimama, au qu'udin, au kuketi, walau ma'a taraddudi, hata kama mkurudi waingia watoka ingia watoka pia haifai. Wa qira'atu alqur'ani, na kusoma Qur'ani, biqasdi tilawati, kwa kusudia kusoma. Kusudia mimi ni Qur'ani naisoma ni haramu. Falau qasadat bilqur'ani, law atakusudia ile Qur'ani anaisoma atahassuna, kujikinga, au tabarruka au tabaruku, ka qira'ati baadhi al-awradi, kama kusoma baadhi ya nyuradi ambazo kwamba fiha ndani yake Qur'an, mfano Qur'ani, mfano soma dua ndani kuna aya, mfano wakafa billahi shahida, ama hasbunallahu wa ni'mal wakil, ama nyingineyo ambapo kama ni ayati ziko ndani za auradi nyingi, basi min ghairi qasdi tilawa, pasina kukusudia kusoma ile Qur'ani, kwamba wasoma ni Qur'ani, wasoma ni uradi, lam yahrum, basi ile haiwi haramu. Insha Allah leo tutatosheka mpaka hapo, panapo majaliwa tutakuja kuingia kwenye mlango wa pili katika kueleza masala ahkam za hedhi na ahkam za nifasi na ahkam za istihadha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.